Kwa majina naitwa Dr. Robert Golan Mashenene, ni mkurugenzi wa Chuo Cha Elimu ya Biashara kampasi ya Mwanza. Hivi majuzi tulikuwa tuna sherehe ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Chuo Cha Elimu ya Biashara na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnamo mwaka 1965. Katika sherehe hizo mambo kadha wa kadha chuo kilisherekea ambao ni mafanikio yake. Cha kwanza, mwaka 65 baba wa taifa alizindua kampasi moja, kampasi kuu ya Dar es Salaam. Katika miaka 60 ambayo tumesherekea, chuo kina kampasi 4. Zimeongezea kampasi tatu, imezaliwa kampasi ya Dodoma mwaka 1983, na bahati nzuri kampasi ile ya Dodoma nayo alizindua hayati baba wa taifa. Kampasi ya tatu ikawa ni kampasi ya Mwanza ambayo ilizinduliwa mwaka 2007, na kampasi ya nne ni ya Mbeya iliyozinduliwa mwaka 2013. Hivyo fanikio la kwanza kubwa ni kupeleka huduma kwa Watanzania katika kanda nne ambazo nimezitaja: kanda ya Mashariki ambayo iko Dar es Salaam, kanda ya Kati tupo Dodoma, kanda ya Ziwa tupo Mwanza, na kanda ya Nyanda za Juu Kusini tupo Mbeya. Lakini hatua nyingine ya mafanikio ni idadi ya wanafunzi kuongezeka. Mpaka tunasherekea Chuo Cha Elimu ya Biashara kwa ujumla wake kwa kampasi nilizozitaja tulikuwa na wanafunzi 22,000. Kwa kampasi yetu ya Mwanza ambayo ilianza mwaka 2007 na wanafunzi 288, sasa hivi ninavyozungumza ina wanafunzi 2078. Ni hatua kubwa. Lakini cha tatu, tulianza na programu moja mwaka 65. Sasa hivi tuna programu nyingi mno ambazo ni zaidi ya programs 30. Ni mafanikio makubwa. Lakini hivyo hivyo idadi ya watumishi nayo imeongezeka. Kwa sasa tuna watumishi takriban 500 na mambo mengi ambayo miaka 60 tumeweza kusherekea.
Mara baada ya hayo maadhimisho, hizi ni nyakati mpya za masomo, nikimaanisha muhula mpya. CBE mna kipi?
Masomo yanaendelea katika mwaka wake wa masomo wa 2024 na 2025. Kwa sasa tupo katika maandalizi ya msimu wa masomo wa March intake, udahili wa Machi kwa masomo mwaka 2025 2026. Ninapozungumza sasa, tayari dirisha la kuomba limekwisha kufunguliwa rasmi tangu tarehe 10 mwezi wa pili na litakwenda mpaka tarehe 10 mwezi wa tatu. Waombaji katika programu zifuatazo wanaruhusiwa kuomba. Ya kwanza, ngazi ya cheti na ngazi ya diploma katika manunuzi na ugavi, lakini ya pili katika uhasibu, ya tatu katika uhasibu na fedha, ya nne katika uongozi wa biashara, yani business administration, ya tano katika transport and logistics, na ya sita katika information technology. Hizi ni programu ambazo waombaji wote kwa ngazi ya cheti na diploma wanaweza kuomba. Lakini tunayo ngazi ya shahada ya umahiri ambayo ni shahada ya uzamili, Masters Degree Program. Kwa Mwanza hapa tunazo programs mbili ambazo tutaenda kuziendesha kwa kukutana uso kwa uso na waendeshaji, yani physical delivery process. Nazo ni Masters in Procurement and Supply Chain Management, na ya pili ni Masters in Business Administration in Marketing Management, yani Masters of Business Administration in Marketing Management. Nazo hizi dirisha ni hivyo hivyo, tangu tarehe 10 limefunguliwa mwezi wa pili mpaka tarehe 10 mwezi wa tatu. Lakini ziko programu zingine ambazo sisi kama chuo tunaziendesha kwa njia ya mtandao online. Waombaji ambao hawatakuwa na muda kwenye hizi masters kufika hapa campus Mwanza wanaweza kuziomba kwa njia ya online. Nazo ni pamoja na hizo ambazo zimezitaja mbili zinakwenda online pia kwa mtu ambaye yuko busy. Lakini ya tatu Ni Masters of Business Administration in Human Resources Management, inapatikana online. Ya nne, Masters of Business Administration in Finance and Banking, inakwenda online. Ya tano, Masters in Project Management, Monitoring and Evaluation, na ya sita ni Masters in International Business Management, nayo inakwenda online. Lakini kwa wakazi wa kanda ya Ziwa, kuanzia tarehe 10 mwezi wa pili mpaka tarehe 14 mwezi wa pili tunapatikana katika viwanja vya Furahisha, ambapo bodi ya mikopo ya elimu ya juu inasherekea miaka 25 tangu kuanzishwa kwake. Katika tukio hilo, wao bodi ya mikopo wako pale Furahisha, na sisi kwa sababu ni wadau wao tumeungana nao katika sherehe hizo, lakini ikiwa na lengo sisi moja, kuwapelekea huduma wananchi wa kanda ya Ziwa na mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo wanafunzi wote na wazazi wenye watoto waliomaliza kidato cha 4 mwaka jana na kidato cha 6 watembelee viwanja vya Furahisha hapa jijini Mwanza. Wakifika pale wataona banda letu la CBE, watapata huduma kwa programs ambazo nimeziomba. Pia wakiwa pale tunawafanyia na udahili moja kwa moja. Kwa hiyo kwa tangazo hili wafike na nyaraka zao, wafike na vyeti vyao vya kuzaliwa, vyeti vya masomo, lakini hata ambaye vyeti hata amemaliza mwaka jana afike na namba yake ya mtihani. Akifika pale sisi maafisa wetu wako pale asubuhi mpaka jioni, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni atawakuta pale, watamfanyia udahili. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza kwa ujumla wake, lakini na wananchi wote wa kanda ya Ziwa na mikoa jirani.
Kumekuwa na malalamiko toka kwa wanafunzi wa vyuo vingi hapa nchini kwamba wanasoma au kupata elimu kutoka kwenye vyuo vyao katika muktadha wa nadharia, lakini kwa vitendo ni changamoto. Ninyi kama CBE mnatumia mbinu zipi kuhakikisha wanafunzi mnaowadahili hapa chuoni wanapata mazoezi kwa vitendo, yani field?
Asante sana. Sisi kwa kweli tumebadili sana mitaala yetu namna ya kufundisha. Sisi tunaenzi anavyotuelekeza mamlaka yetu na activity competency based learning and teaching process. Katika hilo tuna approach mbili. Moja, tumeingiza watu wanaitwa guest speakers, wataalamu wabobezi kwenye maeneo mbalimbali. Katika kila semester, katika kila somo linalofundishwa, tunaleta wabobezi kuja kuzungumza na wanafunzi wetu, kuwapa mambo mbalimbali ambayo wao yatawasaidia katika kuboresha taaluma yao. Lakini cha pili, tunafanya study tour. Tunapeleka wanafunzi maeneo mbalimbali. Kwa mfano wanafunzi wa manunuzi tunaweza kupeleka labda MSD kwenda kujifunza na kuona michakato inavyokwenda huko MSD. Viwanda labda vya Coca-Cola, viwanda vya Pepsi, uzalishaji, mambo ya production, mambo ya marketing, tunawapeleka study tour. Lakini jambo la tatu, kuna kitu kinaitwa incubation. Incubation inaitwa ni atamizi ya biashara. Wanafunzi wanapokuwepo hapa, tunawapa muda wa kutengeneza mawazo yao bunifu ya biashara. Wanatengeneza kwa makundi. Alafu makundi hayo tunawaletea wataalamu wa kutoka SIDO, wanashirikiana na wataalamu wetu na taasisi mbalimbali za biashara zinawanoa kwa muda maalum. Alafu baadaye tunawashindanisha. Mathalani, mwaka jana hapa mezani ninayo tuzo hii hapa naionyesha. Hii tuzo ni ya kikundi cha wanafunzi wetu ambao walishinda katika mafunzo yaliyoendeshwa na mkoa wa Mwanza katika wanafunzi wabunifu wa vyuo vya elimu ya juu mkoa wa Mwanza. Wanafunzi hao walishinda kutoka CBE katika ubunifu. Walibuni sensa ya kielektroniki ya kucontrol Uwekaji au ujazaji wa maji kwenye matenki majumbani na kwenye taasisi. Kumekuwa na mwenendo, mtu anaweza kafungulia tenki lake likajaa maji yakaanza kumwagika na yuko kazini, yatamwagika siku nzima na hayupo. Hasa sensa ile maji yakifika mwisho tenki likijaa, inampa alarm kwenye simu, hata akiwa ofisini anai off, inazima. Ubunifu ulishindwa. Lakini sio kwa hawa tu, wanafunzi wetu wengi sasa hivi wanabuni na chuo kinawasapoti na kinawapatia seed fund ya kuanzia hizo biashara zao. Lengo ni kwamba wanapomaliza hapa wanakuwa na competence za biashara, lakini wanaweza kutimiza lile wazo la serikali la kwenda kuanzisha biashara, wajiajiri wao na waweze kuwaajiri watu wengine. Lakini jambo la nne, tuna program tumeanzisha inaitwa apprenticeship. Apprenticeship kwa Kiswahili ni uwanagenzi. Uwanagenzi ni kwamba mwanafunzi anayesoma miaka 3 atakaa hapa chuoni mwaka mmoja na nusu tu. Mwaka mmoja na nusu uliobakia atakaa nje kwa waajiri au kwenye taasisi mbalimbali kwa ajili ya kujengewa uwezo. Mwaka wa kwanza sisi atakaa hapa semester moja, tutamfundisha darasani. Labda kwa mfano, tuchukue mfano anasomea uhasibu na fedha au uhasibu na benki. Atakaa miezi 6 semester moja darasani, alafu semester ya pili ataenda taasisi za fedha. Ataenda kukaa kule kama mtumishi, atafanya miezi 6 tena semester nyingine ya pili. Mwaka wa pili atarudi kwetu, atakaa semester ya kwanza darasani, semester ya pili tena atarudi huko kwenye taasisi zingine za fedha kama ni za fedha. Mwaka wa tatu atarudi tena kwetu miezi 6, alafu tena miezi 6 mingine atarudi tena kule, alafu akirudi ana compile, ana graduate. Tumefanya haya mambo, ninasema mambo manne ya kuunganisha elimu yetu ya nadharia au ya darasani na elimu kwa vitendo kwa makusudi mawili. Moja, wanafunzi waweze kujengewa uwezo sawasawa na kuondoa lile ombwe la kwamba hawana experience. Kwa hiyo watakuwa na experience kupitia hiyo niliyosema. Lakini cha pili, wanafunzi hao wataweza kupata fursa huko wanakoenda kuziona, na kwa sababu wameanzia kupitia kwenye incubation au kwenye atamizi, wataweza kubuni mawazo ya biashara na watakuwa na ile ari na uwezo wa kuanzisha biashara zao ambazo zitaweza kuwa na mafanikio makubwa, kujiajiri wao na kuajiri watu wengine. Karibuni sana CBE kwenye chuo chetu, kwenye kampasi ya Mwanza, lakini pia kwenye kampasi zetu zingine ya Mbeya, Dodoma na Dar es Salaam. Karibuni sana.